Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi imempendeza Mungu tukutane katika ushirika wake aliochagua ili tuweze kuangalia yale ambayo yako ndani ya moyo wa Mungu. Vyema tuamini, tuombe, tuendelee sawa na mapenzi yake. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neema na hata rehema ya kipekee uliyotupatia Bwana. Mungu, asante kwa sababu imekupendeza Bwana tujumuike mahali hapa Bwana, ili Bwana tupate kuyaona yale ambao yanahusiana na uzima wa milele Bwana, na ukamkemea yule mwovu shetani wa distractions zozote zile katika jina lake Yesu Kristo Bwana. Tusaidie Bwana tuweze kupokea kila ambacho Bwana umekiweka mbele zetu Bwana, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. So tuangalie kitabu cha Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. So Genesis ndio kitabu cha kwanza kabisa. Genesis ni kitabu cha kwanza kabisa. Alafu Mungu anatueleza kwamba yeye aliumba mbingu, alafu yeye akaumba dunia. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Wakati huo dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Naye Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji.
Yeah. Mstari wa pili Mungu anaeleza kuhusiana na ile hali ya ardhi venye ilikuwa. Ile hali ya ardhi. Ardhi ilikuwa ukiwa, ardhi ilikuwa na giza, ardhi ilikuwa utupu. So Mungu akiongea kuhusiana na nchi, Mungu akiongea kuhusiana na ardhi, Mungu anaongea kuhusiana na moyo wako na anaongea kuhusiana na moyo wangu. Mungu anasema hapo mwanzo aliumba mbingu na akaumba nchi. Alafu anaongea kuhusiana na nchi, anaongea kuhusiana na dunia. Dunia ni nani? Dunia ni wewe. Dunia ni moyo wangu. Mungu anasema moyo wangu na moyo wako ulikuwa na giza, ulikuwa na ukiwa na ulikuwa na utupu, ulikuwa hauna chochote kile. Biblia ya Kimombo inasema void. Void ni kitu ambacho hakina chochote. Void ni uko tupu, hauna kitu katika moyo wako. Void inamaanisha Mungu akiangalia moyo wako haoni chochote kizuri. Mungu haoni kitu ndani ya moyo wako. Mungu haoni kitu ndani ya moyo wangu. Ndio maana Mungu anasema ulimwengu ambao ni earth, earth ambao ni dunia, ambao pia ni ardhi. Mungu anasema ilikuwa void. Void ilikuwa ni utupu, haina chochote. Mungu anaongea kuhusiana na moyo wako. Posture ya hali ya moyo wako na hali ya moyo wangu ilikuwa hivi, void. Moyo mtupu. Alafu anasema pia darkness. Darkness. Darkness inatokana na giza. Darkness ambayo ni dhambi. Mungu anasema ulimwengu, yani moyo wako na moyo wangu ulikuwa na giza. Mungu akiumba ulimwengu, Mungu anataka nione ulimwengu ambao ni moyo wangu, ulimwengu wa roho. Nione moyo wangu umejaa giza na moyo wako umejaa giza. Tangu mwanzo moyo wako hauna chochote, hauna Roho Mtakatifu, hauna matunda ya Roho Mtakatifu, hauna chochote na hauna lolote, mimi na wewe. Alafu ndani kulikuwa na giza. Giza inamaanisha nini giza? Acha tuangalie maandiko hapa katika giza. Naweza angalia First John 1.
Naweza kuanza 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 kuanzia 5. Huu ndio ujumbe tuliosikia kutoka kwake na kuwatangazia nyinyi kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza lolote.
6.
Mstari wa 6, kama tukisema kwamba twashirikiana naye huku tukienda gizani, twasema uongo wala hatutendi lililo kweli.
Yeah, giza inatokana na matendo maovu. Giza haitokani na Mungu. Mungu anasema ndani ya mioyo yetu tulikuwa na giza. Yaani uko na giza kiasi ya kwamba Mungu akiangalia giza ya moyo wako anasema hana uhusiano na mimi. Uko tupu, uko na giza ndani, matendo machafu yako ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu. Mungu anasema hauna fellowship, hauna fellowship na Mungu. Yaani hauna uhusiano, sina uhusiano na Mungu kwa sababu ndani ya moyo wangu kuna giza. Hakuna uhusiano, giza inamaanisha hauna uhusiano na Mungu. No fellowship, hauna uhusiano na Mungu. Hata ukiimba, unaimba ukiwa katika giza. Hata ukiomba, unaomba ukiwa katika giza. Hata ukifanya kile ambacho unaona ni kizuri, pengine uinjilisti, unafanya uinjilisti ukiwa ndani ya giza, hauna ushirika na Mungu. Hivyo ndo Mungu anasema. Void darkness. Unasema mimi ni mtoto mzuri, kweli mtoto mzuri, lakini Mungu anasema moyo wako uko hivyo, licha kwa uzuri ni wa nje. Kama una Mungu ndani ambaye ni nuru, then wewe ni giza, wewe ni ukiwa, wewe ni utupu. Waweza kuwa mzuri kwa walimu, waweza kuwa mzuri hata kwa mzazi, lakini haitoshi, usitosheke na hapo, kwa sababu kama Mungu hajaumbwa ndani, nuru haijaangaza ndani ya moyo wako, inamaanisha ukifa unakufa bila Mungu. Hiyo ndio hatari. Darkness inamaanisha no fellowship with God. Ina maana hauna uhusiano kwa lolote lile na Mungu. Na kama unaishi watumia pumzi ya Mungu kwa makosa, kwa sababu hauna uhusiano na mwenye pumzi na bado unatumia pumzi yake. Waitumia kimakosa, hufai kutumia pumzi ya Mungu. Hivyo ndio afaa niishi kama mwenye dhambi, kwa sababu Mungu anasema moyo wako uko na giza, David. Moyo wako uko na giza. Na hii barua haiandikiwi wenye dhambi, inaandikiwa watakatifu. Then kama watakatifu wanaambiwa waondoe giza mpaka ndani ya mioyo yao, how much more mwenye dhambi? Ni giza kuu kiasi gani? Giza inamaanisha huna uhusiano na Mungu. Nitaishi vipi? Nitasurvive vipi nikijuazi sina uhusiano na Mungu? Nitataka niwe na uhusiano na Mungu. Sitataka siku ishe, sitataka jua lizame. Maanake pumzi haitumia kimakosa, ni ya Mungu ambao una uhusiano na yeye. Na kama hata katika watakatifu, kama unatembea kwa njia ambazo hazimpendezi Mungu, inamaanisha uko ndani ya giza. Na usipotubu, ina maana ukifa utalipata giza lenyewe ambalo ni ziwa la moto, jehanamu. Giza inamaanisha huna uhusiano na Mungu, hauna ushirika na Mungu. So David ama mtakatifu yoyote ambaye anatembea njia ambazo hazimpendezi Mungu, waonaje ukiwa unaishi na unajua ndani ya moyo wako kuna giza na hauna ushirika na Mungu, na nitasurviveje tena siku nyingine ya pili kama bado sina uhusiano na Mungu? So giza pia inamaanisha Jehanamu. Naweza angalia First Peter, samani Second Peter, Second Peter 2:4.
Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wa 4. Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi, bali aliwatupa kuzimu katika vifungo vya giza, wakae Mpaka ije hukumu.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wa 4. Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi, bali aliwatupa kuzimu katika vifungo vya giza, wakae umo mpaka ije hukumu.
Asante. Mungu anasema hakusamehe malaika. Malaika walipoingia giza ndani ya mioyo yao. Malaika ni watakatifu, walipoingia giza ndani ya mioyo yao kwa kushirikiana na Ibilisi ambaye ni Lucifer. Mungu akiangalia mioyo yao malaika atad theluthi, akiangalia mioyo yao Mungu anaona giza. Kwa sababu hawakupata toba katika giza ile, Mungu akaonyesha mahali kwa kuwaeka. Mungu akaweka kuzimu mahali kuna giza, akawafungia huko mpaka wangoje hukumu ambao ni ziwa la moto ya mwisho. Wewe giza inamaanisha nini hapa? Giza inamaanisha hauna ushirika na Mungu. Giza inamaanisha jehanamu, mahali malaika walipoasi, Mungu aliwatia kule ndani. Malaika watakatifu sembuse mwenye dhambi ambaye amezaliwa tu kutoka kwa Adam. Ili giza liko ndani ya moyo. Liko ndani ya moyo. Giza ni jehanamu. Mahali unachomeka na uoni, unachomeka, unachomeka, unachomeka. Shimo ambalo halina mwisho. Nzige wako huko ndani, funza wako huko ndani, wamejaa ndi. Kwa nini ulifuga giza ndani ya moyo wako? Kwa nini nilifuga giza ndani ya moyo wangu? Tafadhali, Mungu anataka uamke. Hili si neno kwamba naja hapa nasikia, naja na Mungu anataka uamke na niamke. Kuna giza kuu tangu mwanzo. Na hilo giza alikuanza tu hapo katika mwanzo. Lilianza mpaka ndani ya moyo wa shetani Ibilisi. Lilianza mbinguni. Na iko ndani ya moyo wako hiyo giza sasa hivi. Levi. Na mtakatifu yote ambaye ndani ya moyo wake anatembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu. Pia giza, naweza soma Yohana 3. Yohana 3 unaweza kuanza mstari wa 19.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 19. Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu.
Matendo yao ni maovu. Giza inatokana na matendo maovu. Ukiwa unatenda mambo maovu, Mungu anasema wewe uko katika giza, mimi niko katika giza. Sina ushirika na Mungu, na mwisho wa siku nikitoka duniani naingia jehanamu direct 100%. Mungu anasema hivyo. Na Mungu anasema akiumba ulimwengu, akiumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa na ukiwa, nchi ilikuwa void, ilikuwa tupu, ilikuwa na hilo giza. Ina maana moyo wako na moyo wangu ulikuwa huna Mungu. Moyo wako na moyo wako haukuwa na ushirika wala uhusiano na Mungu. Moyo wangu na moyo wako ulikuwa umejaa matendo maovu. Na moyo wako na moyo wangu ulikuwa ni lazima ushuke katika ziwa la moto ambao ni Jehanamu. Jehanamu, ziwa la moto. Hii ndio posture. Giza inaashiria pia shetani. Shetani ni baba wa giza. The father of darkness is shetani. Wewe hata watakatifu wakidumu katika matendo mabaya, wanapojihesabia haki katika mioyo yao inakuwa hatari. Kwa sababu Mungu akisema giza ni matendo mabaya, na ukiwa kwa matendo mabaya Mungu anakuona tu kama giza. Mungu ataenda left, ataenda right. Liko somo Mungu anahubiri tu polepole katika moyo na linazidi ninyenyekeza. Mungu anamwambia Ayubu, Ayubu kama ni mwanaume, jifunge mshipi wako alafu usimame. Uniambie ulikuwa wapi Ayubu mimi nikiweka nguzo pila za ulimwengu. Hiyo inamaanisha nini? Mungu anakuambia yeye Si rika lako. Mungu si rika langu, Mungu si rika lako. Huyo ndio Mungu ananiongelesha. Mr. Griffiths, mimi si rika lako. Waambie wengine pia, Mungu si rika letu. Ambia Ayubu, amka wewe Ayubu, jifunge mshipi, alafu simama uniambie ulikuwa wapi wakati nilikuwa naeka nguzo ya dunia, ulikuwa wapi Ayubu? Hii ni sawa na Mungu anamwambia yeye alikuwa tangu kitambo na yeye si rika lake. So nikija katika neno nisichukue neno kama hili neno Mungu ni rika langu. Naweza ishi kwa giza, alafu nasoma naona hili aliniongeleshi mimi, naendelea naendelea. Ni sawa na ndani ya moyo wako shetani amepanda mbegu kwamba Mungu ni rika lako. Ndio maana ukija kwa neno watoka tu vile vile, tabia zinakuwa vile vile, na waja kwa neno wajua giza ni maovu, Mungu hapendi. Ng'ang'ana kwa uwezo wa Mungu kupitia kila wasikia, uingie katika njia ya uzimani, bado hali yako inakuwa tu vile vile ya kawaida. Ni kwa sababu ndani ya moyo shetani anakuzungumzia hili neno la kawaida, Mungu ni rika lako. Hii ndio inakufanya neno hauna hofu na neno la Mungu, hauna hofu. Ni kwa sababu umemwona Mungu kama rika lako. Na hiyo utatambua ni kweli. Utatambua ni kweli kwa sababu ukicompromise na neno, inamaanisha umesema Mungu ni kama rika langu. Lakini ukiwa na hofu ujue Mungu si rika langu. Ukija kwa hili neno akikwambia giza ni maovu, na ukiwa katika hayo maovu hauna ushirika na yeye, na ukiwa katika hayo maovu shetani ni babako. Yesu anasema Mungu ni mali hatarini sana. Unanyenyekea kabisa, unashuka kwa sababu katika maovu haingia jehanamu. Uona hili neno si rika langu, basi utashuka chini. Mfano mzuri, rais aje hapa na jeshi lake. Umekaa hapo akwambia amka kijana, utakaa tu. Utaamka. Maana unajua ukiendelea kukaa ukiangalia askari atatoka hapo na atakunyorosha. Atakunyorosha vizuri. Hata mimi ataninyorosha vizuri kama kijana amka, na amka haraka sana. Maana nikiendelea kukaa kuna askari atakuja huku na ataninyorosha na atakuwa sawa. Kwa sababu sina nidhamu. Naona neno la rais na rais ni kama rika langu huyu rais. Hiyo ndio imekuwa chachu ya hiki kizazi. Hiyo ndio imekuwa chachu. So Mungu akiniambia uovu ni giza, yafaa nitengane na kila uovu. Kila uovu. Acha turudi Mwanzo. Mwanzo 1 mstari wa 2.
Mwanzo 1 mstari wa 2. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Naye Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji.
Ya, asante. Tumeangalia giza, neno lingine ni without form, haikuwa na umbo. Mwanadamu akiumbwa hana umbo. Waweza kuwa mwanamke mrembo uko na shape nzuri kiasi ya kwamba ukasahau kwamba ukiumbwa waweza kuwa na shape nzuri, lakini ndani ya moyo wako uko na giza na huna umbo mbele za Mungu. Waweza kuwa kijana pia uko na shape nzuri, lakini kama uko kwa dhambi David, Mungu akikuangalia haoni hiyo shape nzuri. Mungu anaona David hana umbo. Mtakatifu anaweza kuwa na shape nzuri, lakini Mungu akikuangalia kama uko ndani ya giza, Mungu haoni umbo kwako. Mungu haoni umbo. Na hiki ndio kipimo Mungu ananipimia na Mungu anakupimia wewe. Mungu akisema huna umbo, anamaanisha huna umbo. Na Mungu si rika langu. Ananiambia sina umbo, alafu naendelea kutembea huko nasema Mungu mimi niko na umbo. Mungu sio kuambiwa hivyo. Mungu akikwambia huna umbo, yafaa nitafute toba, nisuke nitafute kupata na huyu Mungu anipatie umbo, aniondolee giza. Na Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia mioyo. Ya Mungu akiona moyo ambao uko kama ili neno Mungu ni rika langu. Hautasema kwa kinywa, lakini iko ndani ya moyo, huwa inatenda kazi ndani ya moyo.
Alafu neno unalisikia kwa pesi, Mungu anakuambia kaa hapo hapo. Unakuta unasikia neno tu, unakuwa ule mtu wa kunywa maji tu, wa kunywa maji. Mpaka Mungu anakuambia usinywe maji peke yake, kunywa mvinyo ambao mvinyo ni divai, ambao ni inaashiria yaashiria damu ya Yesu Kristo. Lakini bado uko tu pale katika maji leo. Kunywa divai. Weka imani kwa damu ya Yesu Kristo kupitia lile neno ambalo unalisikia. Uko na giza kweli, uanze kufeel kwa uwezo wa Mungu, neno la Mungu ni kweli, sina shape. Niko na utupu na niko na giza ndani ya moyo. Na Mungu si rika lako. Akisema hivyo amesema hivyo na anamaanisha hivyo. Basi nafaa nishuke. Wacha ikunyenyekeze. Mungu si rika langu, Mungu si rika lako. So shuka katika neno lake. Shetani hutetemeka kwa neno la Mungu. Anatetemeka kwa sababu anajua Mungu si rika lake. Anajua Mungu yuko juu kabisa. Na Mungu ako na mamlaka. Na Mungu akisema amesema. So kuna ingia hofu ndani ya moyo wa shetani. Anatetemeka. So hivyo ndio asili yako na asili yangu. Hiyo ndio asili yako. Mstari wa 3. So Mungu hakupenda ile hali ya moyo wako. Mungu hakupenda hali ya moyo wako. Na hakupenda hali ya moyo wangu. Na wewe haufai upende hali ya moyo wako. Kama kuna tabia ambayo umekuwa nayo, umekuwa nayo, umekuwa nayo na ni giza, Mungu anakuambia chukia hiyo tabia, kwa sababu Mungu huchukia tabia mbaya. Mungu huchukia uovu kiasi kwamba ile chuki ambayo iko ndani ya moyo wa Mungu kuhusiana na uovu, ameamua kutengeza ziwa la moto, bahari ya moto, amteketeze shetani na malaika zake na wote ambao hawajaiamini injili ya Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Mungu ameweka ziwa la milele, hivyo ndo anachukia dhambi. Na hii chuki inafaa iwe ndani ya kila mtakatifu ambaye haja compromise. Hasira ya dhambi. So mwenye dhambi anafaa awe na hasira. Awe na hasira na ile giza iko ndani ya moyo wake na ile maisha machafu ambayo yuko nayo. Na awe na hasira kwa sababu hana ushirika na Mungu na anatumia pumzi ya Mungu. Awe na chuki kamilifu kwa ile maisha ambayo ameishi bila Mungu. Hata pengine ufanye dhambi za nje, lakini kuishi bila Mungu na anatumia pumzi yake. Hii inafaa ikuconvict. Hii inafaa ikuhuzunishe. Hii inafaa ikupatie uchungu na hasira ya kugeuka kutoka kwa yale maisha machafu ambayo umekuwa ukiishi, ili giza iondolewe, ili upewe umbo, ili usiwe katika hali ya utupu, upewe Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu iishi ndani yako, uwe hekalu. Mahali ambapo Mungu anasema ameweka jina lake kwa hekalu lake ambalo ni Yerusalemu. Na sasa Mungu anasema anataka uwe hekalu ili aweke jina lake kwako. Hiyo ndio Mungu anataka. Lakini giza mpaka iwekwe kando. Waweza soma mstari wa 3 tafadhali.
Mwanzo 1 mstari wa 3. Mungu akasema,
Mungu akasema
iwepo nuru,
iwepo nuru. So Mungu hakupendezwa na giza tangu mwanzo kabisa wa uumbaji. Huu ni unabii. Huu ni unabii kwamba moyo wa mwanadamu uko na dhambi, maisha ya mwanadamu yako na dhambi, matendo ya wanadamu yako na dhambi. Alafu Mungu anaangalia ile hali ya moyo. Roho Mtakatifu anatembea juu, anatembea juu ya maji. Roho Mtakatifu anatembea juu ya maji. Roho Mtakatifu yuko tayari neno la Mungu linenwe, alafu lifanyike hai, lizae nuru. Mungu anasema kuwe na nuru. Kwa sababu gani? Mungu hapendezwi na giza, David. Mungu hapendi giza. Mungu akasema na iwe nuru,
nayo nuru ikakuwepo.
nayo nuru ikakuwepo. Ni Mungu ataondoa hiyo giza ambayo iko ndani ya moyo wako.
Kwa sababu tangu mwanzo ni Mungu alisema hii giza ambayo iko ndani ya moyo wa David, Mungu alisema sipendi jehanamu, sipendi bila ushirika na David, sipendi. Mungu anasema hivyo. Matendo mabaya yako ndani ya David, Mungu anasema siyapendi. Mungu anasema ndani ya moyo wako kuwe na nuru. So David anafaa respond kwa imani kwamba tangu mwanzo ulipokuwa katika giza, nilipokuwa katika giza, ulipokuwa utupu bila Mungu, ulipokuwa katika chumba cha jehanamu ya kiroho, Mungu alisema hiyo giza iondoke. Hii nuru ambayo Mungu anasema iwe na ikawa. So hapo hapa tuwe makini kabisa. Hii ni siku ya kwanza. Sawa, siku ya kwanza. Tukiona jua linaumbwa siku ya ngapi? Siku ya nne. Elewa David. Mungu hajaumba jua. Mungu hajaumba jua, lakini anasema kuwe na nuru katika ulimwengu. So nuru ikawa. Hii nuru haitumii nguvu ya jua. Elewa. Siku ya kwanza Mungu ametengeza nuru bila jua. Kukawa na nuru bila jua. Waelewa? Lakini kukawa na nuru bila jua. Nuru ilitengezwa siku ya nne. Inamaanisha hii nuru ambayo imeangaza katika giza haitumii nguvu ya jua, lakini ni nguvu ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio Mungu alisema na kuwe na nuru. Siku ya kwanza Mungu anasema kuwe na nuru ndani ya moyo wa mwanadamu. Huu ni unabii Mungu anatoa kwamba ndani ya moyo wa mwenye dhambi Mungu ana command, Mungu anaamuru na kuwe na nuru ndani ya moyo wa David.
Amen. Amen.
Nuru inaangaza bila nguvu ya jua. Hii nuru ni nani? Yesu Kristo. Tutarudi hapo. Acha tuangalie. Waweza soma 3.
Mwanzo 1 mstari wa 3. Mungu akasema, iwepo nuru, nayo nuru ikawepo.
Waweza soma mstari wa 5.
Mstari wa 5. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Yeah. Siku ya kwanza. So inamaanisha siku ya pili bado nuru ilifanya nini? Bado nuru iliangaza. Siku ya tatu nuru bado inaangaza David, bila nguvu ya jua. So siku ya kwanza nuru imekuwa, siku ya pili nuru imekuwa, siku ya tatu nuru imekuwa. So siku ya nne ndio Mungu anaumba jua. Inamaanisha kuna siku tatu hapa hakukuwa na nguvu ya jua, lakini kulikuwa na nuru. Unaelewa? So kuna siku tatu ambazo jua halikutumika. Kuna siku tatu ambako, elewa, kuna siku tatu ambako jua halikutumika na kukawa na mwangaza. Siku ya kwanza kukawa na mwangaza si wa jua. Siku ya pili kukawa na mwangaza si wa jua. Siku ya tatu kukawa na mwangaza si wa jua katika uumbaji. Hii nuru ambayo ilikuweko katika hizi siku tatu bila jua ni Yesu Kristo.
Amen.
Ni Yesu Kristo.
Amen.
Na huyo ndio Mungu anasema angaze ndani ya moyo wako bila nguvu zako zozote zile.
Amen.
Hiyo ni siku ya kwanza. Weza kushuka tuangalie mstari wa 14.
Mwanzo 1 mstari wa 14. Mungu akasema, iwepo mianga kwenye nafsi ya anga ili itenganishe mchana na usiku, nayo iwe Akatambulisha majira mbalimbali, siku na miaka. Nayo iwe ndiyo mianga kwenye nafsi ya anga itoe nuru juu ya dunia. Ikawa hivyo. 16. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, mwanga mkubwa utawale mchana na mwanga mdogo utawale usiku. Pia Mungu akafanya nyota,
Mwanga mkubwa utawale mchana. Mwanga mkubwa ni gani?
jua,
Jua. Na mwanga mdogo utawale usiku. Mwanga mdogo ni gani?
mwezi.
Mwezi na pia nyota. So endelea.
17. Mungu akaiweka katika nafasi ya anga iangaze dunia, itawale mchana na usiku, akatenganisha nuru na giza. Mungu akaona kuwa hii ni njema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Ya siku ya nne, namaanisha siku tatu zilitumia nuru ambayo haikuwa inatokana na jua, lakini ilikuwa imetokana na amri ya Mungu. Umeelewa sasa? Acha turudi sasa katika Mwanzo 1. Weza soma 2 na 3.
Mwanzo 1 kuanzia 2. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji.
Yeah, mpaka sasa Roho wa Mungu ametanda. Roho wa Mungu ameachiliwa David. Roho wa Mungu ameachiliwa. Roho wa Mungu ametanda katika ulimwengu. Roho wa Mungu ametanda. Alafu neno linapohubiriwa, Mungu anaamuru nuru ambayo haitokani na nguvu za jua iangaze katika nchi, iangaze katika dunia ambayo ni moyo wako. Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Mungu akasema, iwepo nuru,
Mungu akasema iwepo nuru. Mungu akasema iwepo nuru. Mungu akasema hivi.
nayo nuru ikawepo.
Ghafla nuru ikawa. Nuru ikawa. Huu ni unabii Mungu anautoa kuhusiana na ile nuru ambayo ataituma ulimwenguni, ambao kila mwanadamu atakayepata toba na kuamini nuru hiyo, basi itangaza kwa moyo wake. Itangaza kwa moyo wake. Hii nuru ni nani? Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, naweza angalia 4 mstari wa 6.
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu yeye alisema,
Kwa kuwa Mungu yeye alisema
nuru na ing'ae gizani.
nuru na ing'ae gizani.
Ameifanya nuru yake ing'ae mioyoni mwetu,
Ameifanya nuru yake ing'ae, nuru ya Mungu ing'ae mioyoni mwetu,
ili kutupatia nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu
ili kutupatia nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu
katika uso wa Kristo.
katika uso wa Kristo. Rejelea tena tafadhali. Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 6.
4:6.
Kwa kuwa Mungu yeye alisema,
Kwa kuwa Mungu yeye alisema. Alisema wapi? Alisema kwa mwanzo.
Mwanzo 1 mstari wa 2, Mungu anaangalia nchi iko na giza, iko na ukiwa na uko na utupu. Moyo wangu uko na giza, moyo wako uko na giza, ukiwa na utupu. Moyo wako uko na jehanamu ambayo umejaa giza, moyo wako umejaa matendo machafu, moyo wako na wangu umejaa dhambi tuliorithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu. Mioyo yetu imejaa giza, sisi ni wana wa Ibilisi. Mstari wa 3, Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akasema bila nguvu ya jua, Mungu akasema siku ya kwanza na iwe nuru. Anarejelea hapo hapo Paulo. Hiyo nuru anasema inawaka ndani ya mioyo yetu. Nuru hiyo ni Yesu Kristo.
Amen.
Nuru hiyo ni Kristo.
Amen. Kwa kuwa Mungu yeye alisema,
Kwa kuwa Mungu yeye alisema
nuru na ing'ae gizani.
nuru na ing'ae gizani.
Amefanya nuru yake
Mungu amefanya nuru yake
ing'ae mioyoni mwetu,
ing'ae, nuru yake ing'ae mioyoni mwako na mwangu,
ili tupate nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu
ili tupate nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu
katika uso wa Kristo.
katika uso wa Kristo. Mungu akasema, Mungu akasema. So pokea kile ambacho Mungu amesema kwa kupitia kutubu kweli kutoka kwa maovu na kutokuamini, alafu aminio nuru itaangaza katika moyo wako. Hii nuru, Yohana 9 mstari wa 5.
Yohana Mtakatifu 9 mstari wa 5. Wakati niko ulimwenguni,
Yesu anasema wakati niko ulimwenguni.
mimi ni nuru ya ulimwengu.
Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu anasema yeye ndio hiyo nuru. Hiyo nuru ambayo Mungu alituma ulimwenguni bila nguvu ya jua. Yesu anasema yeye ndio hiyo nuru.
Amen.
So ilikuwa unabii. Mungu alikuwa na prophesy kuhusiana na ile nuru ambayo itaingia ulimwenguni.
Amen.
Katika mwanzo kabisa Mungu anatoa unabii akisema iwe nuru ulimwenguni. Mungu anatumia Paulo. Paulo anasema Mungu alisema iwe nuru, alafu giza ikaondoka. Katika Genesis Mungu alisema hivyo. Alafu Yesu anakuja anasema yeye ndio hiyo nuru.
Amen.
Na inafaa iangae ndani ya moyo. Inafaa iangae ndani ya moyo. Ukiangalia Isaia 9:8.
Isaia 9 mstari wa 8. Bwana ametuma ujumbe dhidi ya Yakobo,
Bwana ametuma ujumbe dhidi ya Yakobo,
utamwangukia Israeli.
utamwangukia Israeli.
9.
Mpaka hapo 8. Nani uko na agano lingine 8? Na neno limemezwa hapo. Hebu Biblia ya neno an Isaia 9:8.
Isaya 9 mstari wake wa 8. Bwana ametuma ujumbe
Bwana ametuma ujumbe dhidi ya Yakobo,
dhidi ya Yakobo, utamwangukia Israeli.
utamwangukia Israeli. Biblia ya Kimombo inasema, King James, neno moja halionekani hapo, inasema the Lord sent a word into Jacob. The Lord sent a word, a word. The Lord sent a word into Jacob. Mungu akatuma neno ndani ya Yakobo. Mungu akatuma neno ndani ya Yakobo. Mungu akatuma neno ndani ya Yakobo. Na it has lighted. Na Limeangaza upon Israel, na limeangaza Israeli, juu ya Israeli. Mungu alituma neno. Mungu alituma neno ndani ya Yakobo, na neno hilo limeangaza juu ya Israeli.
Amen.
Mungu ametuma neno. Mungu ametuma neno kwa Yakobo. Alafu Mungu anasema neno hilo alilolituma limeangaza Israeli. Limeangaza juu ya Israeli.
Amen.
Hivyo ndo Mungu anasema.
Amen. Amen.
Mungu anasema ametuma neno. Na neno hilo ambaye Yesu Kristo amelituma kwa Yakobo limeangaza Israeli. Bila nguvu ya jua, neno ndio litatoa hiyo giza yako.
Amen.
Neno ndio imetoa giza ya mtu yote ambaye amepata wokovu wa kibiblia. Neno.
Amen.
Tangu mwanzo David, mwanzo kabisa wa uumbaji, Mungu alitoa unabii. Anatoa unabii kwamba jinsi moyo wa mwanadamu utakavyozaliwa kwa dhambi, utakuwa na giza, utakuwa na matendo maovu, lakini Mungu anasema yeye atasema neno. Kama vile alisema neno na Yesu akaangaza katika ulimwengu bila nguvu ya jua. Mungu anasema haya nilikuwa nayafanya hapa ilikuwa ni unabii wa jinsi mwanadamu atapokea wokovu kupitia kile ambacho Mungu ameamuru katika ulimwengu.
Amen. Hii tafsiri inasema Isaya 9 mstari wa 8, Bwana alimpelekea Yakobo neno
Tunaweza soma. Bwana alimpelekea Yakobo neno
likamfikilia Israeli.
likamfikilia Israeli. Sawa sawa, Bwana ametuma neno
Likamfikilia Israeli.
ya likamfikilia Israeli. Hiyo pia imesongea kidogo, lakini naona ile ambayo inaweka vizuri zaidi ni King James ya Kimombo. Asante kwa hiyo. The Lord sent a word into Jacob. Mungu akatuma neno kwa Israel, Yakobo, and it has lighted, na limeangaza upon, juu ya Israeli.
Amen.
So wacha hilo neno lililotumwa na Mungu liangaze ndani ya moyo wako.
Amen.
Neno ambalo Mungu amelituma, moyo ukiwa hauna kitu, hauna chochote, neno Mungu akilituma litaangaza, maana yake litapokelewa. Ardhi ilikuwa tupu. Mungu anataka uwe tupu katika moyo, uwe tupu. Haushikilii tamaa za ulimwengu, haushikilii tabia yote ambayo ni mbaya, ambayo haipendezi Mungu. Moyo uwe tupu, ndio Mungu akiongea basi nuru itaonekana. Moyo uwe bila chochote, bila matamanio ya ulimwengu. Moyo uwe tupu. Mungu akiongea nuru ilionekana, kwa sababu ardhi ilikuwa bila chochote, ilikuwa na maji tu, ilikuwa utupu. So Mungu akiongea matokeo yanaonekana. Lakini moyo ukiwa umejaa, moyo ukiwa umejaa, Mungu ataongea na neno lake halitapata nafasi. Ni kwa sababu Mungu anaongea hivi na mimi naongea hivi, then Mungu atapata nafasi hapa. Ya, si kwa watakatifu, si kwa wenye dhambi. David na watakatifu, Mungu anasema yeye si rika lako, yeye si rika langu. Nikiwa naongea na mtu mzee mwenye heshima zake, niko na hofu hapa. Maana ama watembea haraka mbele yako kwa ukuta, mzee ameinama anatembea, inabidi pesi yako, mwendo wako fanya nini? Upunguze. Mbona unaupunguza? Kwa sababu huyu si rika lako. Nije hivyo pia katika neno. Ama saa zingine umegongwa hivi, waenda kuanguka, waenda kuangukia mzee. Wewe hujaachili tu muangukie, unajaribu pia ujizuie ili usimwangukie ule mzee. Sasa vile mzee si rika lako. Hiki kizazi chetu kimerogwa kabisa na kimepotea kwa sababu tunachukua neno la Mungu. Mungu kama rika letu. Ni jinsi naangalia neno alafu naliacha pale pale na endelea kuishi maisha yale yale. Mtu mmoja aliongea kitu, utasamea, lakini Alisema kuna timu fulani wewe inafundishwa mpira, wanabadilisha makocha, wanaleta makocha kutoka uzunguni, wanafundishwa, wanachorewa kwa blackboard, wanaangalia, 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 wanaangalia. Huyu akienda hivi wewe ingia huku. Huyu akiwatua hapa anajua tu anafaa apige huku, sawa. Wanaangalia, wanaangalia miezi mitatu, wanaenda, wanaenda. Watu wanakuwa na matumaini na ile timu. Watu waingie uwanjani. Kile ambacho wamefundishwa kwa darasa hakipo. Ni kutandika tu, ni kutandika mpaka kocha anashindwa. Kwani darasani ilikuwa mfanya nini? Anasema siku na ile pattern tulisoma. Huyu akiwa hapa anafaa anyoroshe. Wewe usingoje, wewe kimbia tu ngoja hapo. Lakini wakiingia uwanjani wanasahau kila kitu. Wanakuwa kama wanapura maembe. Inakuwa hivi hii kizazi mimi na wewe inakuwa hivyo kwa neno la Mungu. Naja hapa na uishwa, Mungu ananiongeleza, nasikia uchungu na nibadilike. Lakini tukiingia sasa sisi kwa sisi tukianza kuongea, tukianza kupatana, mnakuwa umesahau kila kitu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale wachezaji pale wanachukulia yale mafundisho na ule anayefundisha pale yule coach wanachukulia kama rika lao. Halafu yale mafundisho pia wanachukua kama rika lao. Hata afadhali wale wa huku. Lakini mbaya zaidi ni mtumishi yoyote, ni mwenye dhambi yoyote, ni mshirika yoyote, ni mwinjilisti yoyote ambaye anafanya uhusiano wa kimzaa ama wepesi na huyu Mungu. Ni sawa na umefanya Mungu ni rika lako. Huu mfano kwa nini Mungu anatumia? Mungu anataka ni esteem, nienue neno lake, nilienue na nimuogope kwa uwezo wake, na neno lake niogope kweli. Akisema amesema, nuru izame katika moyo wako. Niamini kweli Mungu amesema, na Mungu si rika langu. Mungu akisema naamini itatendeka. Lakini polepole niko na ulegevu na wepesi, nitaona Mungu ni rika langu, hata maneno Mungu atakuwa anasema yatakuwa tu kama rika, yatakuwa ya kuathiri, yatakuwa ya kubadilisha. Kuna transformation. Kitu ambacho kitakuwa kimejaa kwa moyo wako na akili ni information imejaa, knowledge, head, lakini haisiki ndani ya moyo. Mungu akisema giza ni ajiana, mimi nafaa nilie, nihuzunike, niomboleze katika moyo. Alafu Mungu akisema sasa nuru iwe, hata kabla ya kujenga jua, nuru Mungu anakuletea wazi ni Yesu. Yesu anasema yeye ndio hiyo nuru. Yafaa niamini kile ambacho Mungu anasema na kikubadilishe, kizidi kunibadilisha mimi pia. Ya Mungu akatuma nuru kwa Yakobo. Mungu akatuma nuru ikang'aa Israeli. Mungu pia alituma hiyo nuru kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni Gentiles, ni mimi na wewe. Alituma Israeli na akasema pia nimeituma kwa watu wa mataifa katika Luka. Wewe angalia Luka 2 tafadhali. Haikutumwa kwa Yakobo peke yake. Luka 2:30.
Luka 2 mstari wa 30. Kwa maana macho yangu yameuona wokovu wako.
Endelea.
31. Uliweka tayari machoni pa watu wote nuru kwa ajili ya ufunuo kwa watu mataifa na kwa ajili ya utukufu kwa watu wako Israeli.
Rejelea tena.
Luka 2 mstari wa 30 teremka. Kwa maana macho yangu yameuona wokovu wako.
Ya Simeoni anambeba Yesu Kristo, anasema macho yangu yameuona wokovu wako. Anamwenua Yesu, Yesu akiwa mchanga. Anamwenua Yesu, anasema macho yangu, Simeoni macho yake yamemwona Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa amepewa habari hata kufa na Roho Mtakatifu mpaka muone Yesu Kristo. Anasimama na kuletwa Yesu Kristo, anasema macho yangu yameona wokovu wa Mungu. Macho yako Mungu anataka yaone wokovu, yafunguliwe David kwa ufunuo Kwamba Yesu ndiyo hiyo nuru ambayo Mungu aliongea kuanzia mwanzo ili angae katika moyo wako.
Kwa maana macho yangu yameona wokovu wako,
Macho ya Simeoni yameona wokovu wa Mungu.
uliweka tayari machoni pa watu wote,
Mungu ameweka tayari, Mungu ameweka tayari nuru yake ambaye ni Yesu Kristo machoni pa watu wote.
nuru kwa ajili ya ufunuo kwa watu wa mataifa,
Nuru kwa ajili ya ufunuo, nuru kwa ajili ya ufunuo, nuru kwa ajili ya ufunuo ya watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu ambao hawamjui Mungu. Watu wa mataifa ni sisi.
na kwa ajili ya utukufu kwa watu wako Israeli.
Na kwa ajili ya utukufu kwa watu wako Israeli. Nuru imetumwa kwa Yakobo na ikang'aa kwa Israeli, na nuru hiyo Mungu anasema ameituma kwa watu wa mataifa na itang'ara. Nuru ni Yesu. Yesu anasema fungua moyo wako kwa kutubu kweli na kuamini nuru kupitia neno la Mungu. Yesu aumbwe ndani ya moyo wako. Nijue Mungu si rika langu, analosema ni zaidi na atalitenda. Na atalitenda. Urika na Mungu uondoe. Uondoe. Urika na Mungu ndio inakufanya ubaki tu hapo wakati Mungu anaongea, aidha kwa mwenye dhambi ama mtakatifu. Urika na Mungu. Mtu mkubwa wa zamani ilikuwa akikutuma kitu, ilikuwa lazima ukimbie umletee. Zamani akikuta wewe mtoto njoo hapa. Chukua hii pesa nenda kwa ile duka ukaniletee mkate. Ilikuwa unachukua pesa na unakimbia mbio na hofu. Na ukikutana na rafiki yako hapa anamzamzaa, anakuchekea chekea, mwambie nimetumwa, nimetumwa, nimetumwa. Unakimbia mbio unaenda kununua mkate unaregesha. Zamani ilikuwa tukiona walimu wetu, wakati wa zamani ilikuwa tukiona walimu, sisemi kizazi changu lakini mbele zaidi ya kizazi changu, walikuwa wakiona walimu walikuwa wanaogopa. Wako na walimu wanaogopa, wanakimbia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na heshima. Sisemi walimu wa kimwili. Mfano fulani ambao Mungu anataka kutoa, kulikuwa na heshima. Ilikuwa niko na mwalimu wangu, nilikuwa naogopa nakimbia. Ni kwa nini ilikuwa tuogopa walimu? Ilikuwa tunajua hao walimu wanaweza kutuchapa wakitupata katika makosa. Alafu kulikuwa na heshima. Asije darasani aseme wewe nilikuona ile siku ulikuwa unafanya nini mahali pale. Aende kwa mzazi, alafu iwe fimbo nyingi sana. So tulikuwa na hofu ndani ya mioyo yetu. Mungu anataka hiyo hofu, wache iwe ya kimwili. Sasa ya kiungu iwe zaidi kwa neno lake, si kwa mtu, kwa neno lake. Kwa neno lake, kwa hichi kitabu chake. Hiyo hofu imepotea. Yeah. Imepotea. So hiyo hofu Mungu anataka iregeshe kwangu na iregeshe kwako. Ni kwa sababu gani siku hizi mambo tu yamekuwa hivi? Onyesho la nje penye mtu anakaa na mzazi wake siku hizi ni vile vile ina reflect penye mtu ana relax na neno la Mungu. Ndio maana unakuta neno linasomwa, watu wanasoma neno lakini wakitoka nje wanaishi maisha yao machafu yale yale. Yale yale ya kutotii. Washindwa. Hichi kisomo chote ni cha nini? Kama hakiwezi kubadilisha, hakiwezi nibadilisha. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi na wewe tumefanya Mungu rika letu. Na hiyo Mungu anataka toba. Hiyo iko kila mahali katika ulimwengu leo. Kila mahali. Watu hawana hofu, hakuna hofu. Hakuna hofu. Ukiona tu makanisa utaona kile ambacho Mungu anamaanisha. Ni kwa sababu watu wamechukua Mungu ni rika lao. Wanaweza kuzini kanisani, wanaweza tukanana kanisani, wanaweza vunja viti kanisani, wanaweza, hakuna heshima. Nasema hakuna chochote na anarejea maisha yake yanakuwa vile vile. Ni kwa sababu gani? Hata Mungu hayuko. Ni kwa sababu ndani ya mioyo tumekuwa na kuona ili Mungu ni rika letu. Ndio maana hata hayo maneno hayatubadilishi vile ipasavyo. Wale ambao wanabadilishwa Mungu awabariki.
Wale ambao hawabadilishwi, geuka kutoka kwa moyo. Geuka kutoka kwa moyo muovu. Shetani anatetemeka kwa sababu anajua Mungu si rika lake. Shetani anatetemeka. Wewe saa zingine unatetemeka wakati uko na hasira, lakini utatetemeka wakati neno la Mungu linasomwa. Kuna watu wanatetemeka kweli. Wakiwa na hasira wanatetemeka. Wanatetemeka ni kama jenereta. Wanatetemeka kweli, nishawaona. Lakini ukichunguza ndani ya mioyo yao hawatetemeki mbele za neno ambao shetani anatetemeka mbele za neno. Ni kwa sababu gani? Kuna wepesi tumechukua na neno. Sisemi wepesi na mtumishi tu, na reflect uhusiano wako na wangu personal individual na neno lake. Neno lake ambaye ni Mungu. David, urika na neno la Mungu liondoe. Na uone kile ambacho Mungu anasema ni hicho na anamaanisha na ukiamini, alafu kitendeke. Nuru iangaze. Mungu hakutuma giza. Tumeona katika Mwanzo hakuna Mungu mahali Mungu anaumba. Anasema nikaumba giza. Giza tayari lilikuwa. Mungu anaumba nuru, David. Nuru ambaye ni Yesu Kristo. Na ametumwa kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni moyo wako. Acha tuendelee na hino nuru. Tuangalie Yohana. Yohana 1:4 anza 4. Yohana 1 anza 4.
Yohana Mtakatifu 1 kuanzia mstari wa 4. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ya ndani ya Yesu ndio kuna uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu. Endelea.
Mstari wa 5, nuru hung'aa gizani,
Yesu anang'ara, David. Yesu ni nuru, anang'ara katika moyo ulio na giza. Venye Mungu alisema kuwe na nuru siku ya kwanza, na nuru ikawa, giza ikatengwa, nuru ilipoingia.
nalo nuru hung'ara gizani,
Nayo nuru ambaye ni Kristo. Kristo anang'ara gizani. Yesu anang'ara gizani. Yesu anang'ara ndani ya moyo ambao umepata toba. Hautaki tena mambo maovu. Wasema Mungu nisaidie. Mungu, neno lilonena wacha ling'are ndani ya moyo wangu. Yesu anang'ara.
na nuru hung'aa gizani,
Nuru ng'aa gizani,
nalo giza halikuishinda.
nalo giza, dhambi, maovu, uasi, uvunjaji wa amri za Mungu, Jehanamu, Ibilisi. Yesu anasema yeye ndiyo nuru, na hizi zote ambazo zimetajwa hazikuwahi kushinda. Uzinzi haushindi nuru. Uzinzi ni giza, Yesu anasema yeye ni nuru. Yesu anakuamuru tubu, geuka kutoka kwa njia zako mbaya, alafu amini ndio nuru, uzinzi utatolewa. Uzinzi haushindi nuru. Ni kwa nini watu wanakufa kwa giza zao? Wana wamechukulia Mungu kama rika lao. Ndio maana neno nuru haipati nafasi, kwa sababu neno likitoka, hata kama limetoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ule moyo umechukulia hilo neno sawa na rika lake. Acha nuru iangaze, endelea.
Nuru hung'aa gizani,
Nuru ng'aa gizani,
nalo giza halikuishinda.
nalo giza halikuishinda. Yeah, wataka kuwekwa huru mbali na dhambi, nuru inakuambia geuka kutoka kwa njia mbaya. Alafu nuru inasema haya yote hayashindi, hayaishindi. Nuru ni Kristo.
Amen.
Nuru ni Yesu Kristo. So unaona katika mwanzo kabisa ni unabii wa jinsi nuru ambaye ni Yesu ataingia ndani ya moyo wa mwanadamu, ambao ni moyo wako, ambao ni moyo wangu. So niachilie giza, nuru iangaze. Nuru iangaze. 6.
Mstari wa 6, alikuja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu,
Alikuja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu, huyu mtu ni Yohana.
Jina lake ni Yohana.
Jina lake ni Yohana. Yohana alitoka kwa Mungu, akaambiwa kuna nuru ambayo Mungu alisema iangaze tangu mwanzo katika Genesis. Yohana anaambiwa hiyo nuru njoo uishuhudie. Hii nuru ambayo Mungu amesema katika Genesis 1, 2 na 3. Kuna giza alafu Mungu akasema kuwe na nuru, verse 3. Yohana anaambiwa hii ndio nuru ambayo ni Yesu Kristo bila nguvu ya jua. Yohana anaambiwa kuna nuru ilitabiriwa. Nenda kwa hiyo, nenda ukawe escota. Escota, si ndio? Anakuja kuishuhudia.
Shahidi.
Testify.
Shahidi, witness ya ile nuru. Yohana akija anakuambia tubu. Yohana anakuambia geuka kutoka kwa njia zako zote, kwa sababu kuna nuru inataka iangaze katika moyo wako.
Amen.
Amina.
Rejelea tena hiyo.
Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 6. Alikuja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu,
Alikuja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu.
jina lake Yohana.
Jina lake ni Yohana.
7.
Mpaka hapa. Jina lake ni Yohana. 7.
7. Alikuja kama shahidi
Yohana alikuja kama shahidi. Asante. Yohana alikuja kama shahidi
apate kushuhudia hiyo nuru.
apate kushuhudia. Yohana akisimama anakuambia geuka kutoka kwa njia zako mbaya. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa njia zako mbaya, wachana nazo, toka kwa mawazo machafu, ondoka kwa kiburi cha moyo, wachana na maovu yote mabaya. Geuka kutoka kwa dhambi ambayo ulirithi kutoka kwa Adamu. Geuka. Yohana anasema hivyo ni toba. Halafu anakuambia amini nuru. Halafu nuru inaangaza ndani ya moyo wako. Fwa. Inakuwa ni wokovu. 7, 7.
Alikuja kama shahidi
Alikuja kama shahidi
apate kushuhudia hiyo nuru,
apate kushuhudia hiyo nuru,
ili kwa kupitia yeye
ili kwa kupitia yeye
watu wote waweze kuamini.
watu wote waweze kuamini. So Yohana alikuwa anashuhudia nuru ambaye ni Yesu Kristo. Yohana, ukiangalia, usifunge hapo. Waweza angalia Luka 3:3.
Luka 3 mstari wa 3. Akaenda katika nchi yote kando kando ya mto Yordani, akihubiri ubatizo wa toba kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
Ya hii ndio kazi Yohana alifanya. Yohana alitoka akienda kuhubiri ubatizo wa toba kwa ajili ya msamaha wa dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. So Yohana alihubiri toba. Yohana alihubiri ubatizo wa toba. So katika toba ni lazima ugeuke kutoka kwa njia mbaya, ugeuke kutoka kwa kutotii, ugeuke hata kutoka kwa ile imani kwamba mimi nimepokezwa dhambi na Adam, kwa kuiamini kwamba imetolewa ikawekwa kwa Yesu Kristo, na kugeuka physically kwa kuacha yale ambayo Mungu anakuambia ugeuke. Wachana na njia mbaya ya giza. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa uzinzi, geuka kutoka kwa ulevi, geuka kutoka kwa chuki, geuka kutoka kwa hasira, geuka kutoka kwa mafarakano, geuka kutoka kwa haki yako ya kibinafsi. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa kupumzika tu, geuka kwa kufikiria hili neno ni rika langu, huyu Mungu ni rika langu. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa wepesi, geuka kutoka kwa haya yote, geuka kutoka kwa mbegu ya Adamu. Mungu anakuambia geuka, geuka. Hii ndio kazi ya Yohana. Geukeni, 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 geukeni. Baada ya uwezo wa Mungu kugeuka na kuyakiri, ndio nuru inaangaza katika moyo wako. Mungu anakomanda nuru iangae, iangaze.
Amina.
Na kwa imani unaamini hiyo nuru imeangaza na unaangaa.
Haleluya.
Weza rudi Yohana 1:8.
Yohana 1 mstari wa 8. Yeye mwenyewe hakuwa ile nuru,
Yohana mwenyewe hakuwa nuru,
bali alikuja kuishuhudia hiyo nuru.
bali Yohana alikuja kuishuhudia. Yohana alikuja kushuhudia nuru ambayo Mungu aliituma tangu mwanzo ing'are katika moyo wako na moyo wangu.
Kwamba nuru halisi
Kwamba nuru halisi
imwangaziayo kila mtu
imwangaziayo kila mtu
ilikuwa inakuja ulimwenguni.
ilikuwa inakuja ulimwenguni. Ya, hiyo nuru imwangaziayo kila mtu ilikuwa inakuja ulimwenguni. Huu ni unabii ya yale ambayo Mungu alianza katika Genesis. Alafu Mungu anayaleta katika Agano Jipya kwa kumleta Yohana. Yohana anashuhudia ile nuru iliyoangaza katika kitabu cha Mwanzo 1:3. Na anataka ugeuke kutoka kwa yote yote kabisa kwa uwezo wa Mungu. Alafu niweke imani kwa Yesu Kristo ambaye ni nuru iangaze katika moyo wako.
Amen.
Dhambi zako zote ziondolewe.
Amen.
Makosa yako yote yaoshwe na damu ya Yesu Kristo, nuru iangaze.
Amen. Amen.
Lile neno Mungu alilosema katika Genesis litendeke leo, yani iwe fulfillment ya hilo neno. Unaweza soma Yohana 8. Yohana 8:12. Umefika 9 hapo?
Na imefika 9.
Okay, unaweza soma Yohana 8:12.
Yohana 8 mstari wa 12. Yohana 8 mstari wa 12. Kisha Yesu akasema nao
Kisha Yesu akasema nao
tena akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu.
tena akawaambia, Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Mtu yeyote
Mtu yeyote
akinifuata
akimfuata Yesu Kristo,
hatatembea gizani kamwe,
Yesu anasema hatatembea gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru
bali atakuwa na nuru ya uzima.
ya uzima.
Yesu anasema yeye ndiyo nuru. Mtu akimfuata Yesu Kristo kwa kutubu, kugeuka kutoka kwa njia mbaya na kuamini injili ya Yesu Kristo kwamba alipewa dhambi zako zote, alienda na makosa yako yote na akahukumiwa, damu yake ikamwagika, dhambi zako zote zikaoshwa kwa damu yake. Yesu anasema mtu huyo atapokea nuru na hatatembea katika giza. Hatatembea katika jehanamu. Hatakuwa mwana wa Ibilisi. Hatatembea katika maovu. Moyo wake utakuwa msafi, moyo wako utasafishwa, moyo wako utajazwa chuki dhidi ya giza na upendo mkuu dhidi ya nuru.
Amen.
Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Na kutakuwa na ushirika. Moyo wako utabeba giza na ubebe nuru. Mungu anasema alitenga aliposema na kuwe na nuru, giza ilitengwa. So moyo utakuwa hivyo. Utakuwa na sehemu ya niliishi maisha ya giza ya kale ambayo ni usiku, na utakuwa na sehemu ambayo yaendelea ya mchana, naishi katika nuru.
Amen.
Ndio kila saa nikiona nuru nikumbuke mimi, wewe uliokoka ni mwana wa nuru.
Amen.
Na ukiona giza linaingia ujue hili giza ni past, maisha yangu ya kale. So haufai kuenenda katika giza. Na kama hujaokoka, Mungu anataka kuwe na siku kukawa mchana na kukawa usiku. Kama hujaokoka wewe maisha yako unaishi usiku. Hata kwa mchana hivi bado maisha yako ni usiku, kwa sababu una nuru ambaye ni Kristo Yesu. Sasa nihuzunike, mwenye dhambi hana mchana. Hii nuru tumesoma hapo ambayo inaangaza haikutokana na jua. So kama mwenye dhambi leo inafaa ujue kitu kimoja, hauna uhusiano na Mungu. Mwenye dhambi anafaa ajue yeye anaishi katika usiku tu. Yeye anaishi katika usiku. Maanake nuru si ni Kristo na nuru ni Yesu. Na kama una Yesu, hata kukiwa mchana wewe bado uko usiku. Ndio maana inafaa kuconvict. Nisikize zako kutoka kwa Yohana. Yohana si rika lako. Yesu anasema kwa wote waliozaliwa na mwanamke aliye mkuu ni Yohana Mbatizaji. Yohana si rika langu, Yohana si rika lako. Yohana anakuambia kwa uwezo wa Mungu utubu, ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Na anamaanisha kile ambacho anakisema. Alafu ni muamini Kristo.
Nisukumwe. Mwenye dhambi ni mtoto wa giza, na mtoto wa giza ana mchana. Sio yafaa nione maisha yangu haya yote umeishi katika dhambi, umeishi katika usiku. Hata ukiambiwa saa ni saa ngapi? Saa ni mchana. Kwa mwenye dhambi bado ni usiku katika ulimwengu wa kiroho. Maisha gani haya? Nisukumwe. Ya kuna watoto wanaitwa sons of darkness. Inamaanisha hao ni watoto wa giza. Inamaanisha hata jua likiwaka kwao bado wako ndani ya giza kwa sababu hawana nuru halisi ambaye ni Kristo Yesu. So Mungu hataki, Mungu anakuonyesha uko hapa na anakuonyesha sasa fanya juhudi kwa uwezo wa kile ambacho unakisikia. Yesu anasema strive to enter. Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu. Si nguvu za mwili, nguvu za neno ambalo analisikia. Hawataki tena kuishi katika giza, hawataki tena kuishi usiku, hakuna mchana kwao. Wanasema Mungu, ile nuru uliongea, wacha iangaze katika moyo wangu. Waweza soma Waefeso.
Waefeso 5.
Ya, unaweza soma Waefeso 5 mstari wa 6 naamini. Waefeso 5 ya waweza soma 8 ni sawa.
Waefeso 5 mstari wa 8. Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza.
Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza. Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza. Hii ni asili. Hii ni asili ya kila mtoto akizaliwa ni giza kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Iko ndani ya moyo wake. Zaburi ya 55, Zaburi ya 51 mstari wa 5. Tangu tumboni sisi tuko na mbegu ya dhambi. Sisi ni giza, vyombo vya jehanamu, vyombo vya hasira, vyombo vya watu ambao hawatii. So watu wakiishi mchana, wako bado kwa giza. Mungu anataka ikusukume, ni unahitaji la nuru. Yes.
Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza, lakini sasa nyinyi ni nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Yeah, zamani sisi tulikuwa giza. Zamani Mungu anakuonyesha zamani hii ndio asili yako. Na ukibaki katika zamani kama mwenye dhambi basi utabaki kwa giza. Lakini next anaongea kuhusiana na kitu chengine ambacho Yohana alikuja kushuhudia. Mungu hataki ubaki kwa giza. So ondoa moyo wako kwamba mimi ni sawa nikibaki. Hamisha moyo wako kwa moyo wa Mungu kwamba Mungu hataki nibaki mtoto wa giza. David, wewe waishi kwa mchana ama waishi kwa giza? Mchana. Yeah. Lakini kama hujaokoka, maandiko yanasema waishi kwa giza. So licha kuwa sasa ni mchana, lakini kwa mjibu wa maandiko inasema bado uko usiku. Na usiku ikifika bado uko usiku. Mchana ikifika bado uko usiku. Manake ino nuru ambaye ni Kristo Yesu kwa uwezo wa Mungu, mpaka uamini kabisa, full uamini. Na Mungu ndo atakupatia hiyo imani. Amekupatia toba, yes. Huzuni, yes. Mungu atakupatia hiyo imani kwa kile ambacho unakisikia. Nuru itaangaza. Vile vile kama Mungu alivyofanya na Maithia na wengine. Utatoka tu na ushuhuda kwa hii sermon, Mungu amenizungumzia hivi. Na huo ndio wokovu. Furaha itapatikana. Furaha, furaha kweli. Utaishi, utaamini kuna mzigo Ulikuwa nao ukija hapa, na kupitia neno huo mzigo hauko tena. Hiyo ndio unajua kweli kuna giza imeondolewa, nimefanywa mtoto wa nuru. Na hata watakatifu, hata giza likiingia kwao bado wako nuruni, kwa sababu nuru ni Kristo. So unaweza soma Yohana 12:36.
Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 39. Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 39.
Waweza anza 35.
Yohana Mtakatifu 12 kuanzia 35. Ndipo Yesu akawaambia, bado kitambo kidogo nuru ingalipo pamoja nanyi. Enendeni maadamu mna nuru, msije mkakumbwa na giza. Mtu anayetembea gizani hajui anakokwenda. Wekeni tumaini lenu katika nuru.
Waambiwa weka tumaini lako, weka tumaini lako katika nuru ambaye ni Yesu Kristo. Weka tumaini lako katika hilo nuru,
Wekeni tumaini lenu katika nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili upate kuwa mwana, ili upate kuwa mwana wa nuru. Weka tumaini lako kwa nuru ambaye ni Yesu Kristo, kwamba damu ya Yesu Kristo imeosha dhambi zako zote. Na sasa ndani ya moyo wako hauna dhambi kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio tu. Samahani.
Baada ya kusema hayo,
Baada ya kusema hayo,
Yesu alitoka akajificha wasimuone.
Yesu alitoka akajificha na wasimuone. Mpaka hapo ni sawa. Rejelea tena 20 36.
Yohana Mtakatifu 12:36. Wekeni tumaini lenu katika nuru hiyo.
Weka tumaini, David. Mungu akisema kuwe na nuru, nuru ni Yesu. Mungu anakuambia weka tumaini kwa Yesu Kristo. Kwa kutubu kweli mpaka kutokuamini. Na kuamini Yesu Kristo. Na kumwamini Yesu Kristo. Weka tumaini kwa Yesu. Kwa kuamini ile kazi alitumwa na Mungu akufanyie. Kwanza akikuamuru kwamba ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Baada ya kugeuka kutoka kwa hizo njia, Yesu anakuambia amemwaga damu yake msalabani ili dhambi zako zote ziondoke. Anasema amezibeba zote. Hakuna hata moja amebakisha nyuma. Mungu anakuambia weke imani kwa nuru hiyo ili iangaze katika moyo wako. 36.
Wekeni tumaini lenu katika nuru hiyo,
Weka tumaini lako katika nuru hiyo
ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru. Unafanyikaje mwana wa nuru? Kwa kuamini kwamba ile kazi Yesu Kristo amefanya, kwa kuamini ile nuru ambayo Mungu aliitabiri ing'ae ndani ya moyo wangu katika Genesis 1:3. Nuru ambayo haikutokana na nguvu za jua, haikutokana na nguvu ya haya ambayo tunayaona, na itatokana na nguvu zako, yatokana na nguvu la neno linalotoka kwa kinywa cha Mungu.
Wekeni tumaini lenu katika nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Baada ya kusema haya, Yesu aliondoka akajificha wasimuone.
Yeah. Za soma 46 pia. Yohana 12:46.
Yohana 12:46. Mimi nimekuja kama nuru ulimwenguni.
Yesu anasisitiza yeye amekuja kama nuru. Yesu amekuja kama nuru ulimwenguni. Ulimwengu ni moyo wako. Mungu aliposema na iwe nuru, giza ilitengwa. Nuru ikaangaza katika ulimwengu. Yesu anasema yeye ndio ino nuru na amekuja angaze ndani ya moyo wako.
Mimi nimekuja kama nuru ulimwenguni,
Yesu amekuja kama nuru ulimwenguni
ili kwamba kila mtu
Ili kwamba kila mtu anayeamini Yesu Kristo asibaki katika giza, asibaki katika jehanamu, asibaki bila ushirika na uhusiano na Mungu, asibaki katika njia zake mbaya.
aniaminie asibaki gizani.
Yesu anasema yeye ndiyo nuru na amekuja ulimwengu kama hiyo nuru ambayo Mungu aliisema, aliitabiri na ikawa. Yesu anasema amekuja kufanya hivi. Yesu anasema yeye ni nuru, amekuja kuweka huru waliofungwa katika vifungo vya giza kwa kumwamini, kwa kutubu na kuiamini Injili, kuamini kwamba dhambi zako zote zimebebwa na yeye. Zote hizo ndio giza, mpaka uamini zimewekwa kwa Yesu Kristo, ili nuru ipate kuangaa ndani ya moyo wako. Matendo ya Mitume 9:3.
Matendo ya Mitume 9 9 ngapi?
3.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 3. Basi katika safari yake alipokuwa akikaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote.
Ya huyu ni Paulo. Paulo ni mwenye dhambi mkuu. Paulo ni mwenye dhambi mkubwa kabisa. Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu alikuwa anaona moyo wa Paulo, Sauli. Mungu alikuwa anaona moyo wa Sauli ulikuwa na giza, ukiwa na utupu kama vile moyo wako na moyo wangu. Sauli akiwa anatoka Dameski, anatoka Yerusalemu anaelekea Dameski kwenda kuua Wakristo, kwenda kushika Wakristo, kwenda kuchoma Wakristo. Moyo wake umejaa giza kama wangu na wako. Lakini katika Mwanzo 1 mstari wa 2, ulimwengu ulikuwa na ukiwa, giza na utupu. Mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru. Paulo akiendelea, Sauli mtu muuaji, mwenye dhambi mkuu zaidi ya wote, chief, maandiko yanamuita chief of sinners. Nuru ikatoka mbinguni. Nuru ikatoka mbinguni ikamgonga, akaanguka chini na kupoteza macho. Ni nani alikuwa katika hii nuru? Endelea.
Mstari wa 4, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
Endelea.
5, Sauli akajibu, Unani wewe Bwana? Ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu unayemtesa.
Yeah. Sauti ikamjibu. Nuru imemgonga. Yesu anasema yeye ndio nuru ya ulimwengu. Huyu mwenye dhambi mkubwa kabisa yuko na barua ya kwenda kutesa Wakristo, kutesa mwili wa Kristo. Nuru inatoka kutoka mbinguni ghafla inamgonga. Mwenye dhambi yote anafaa tarajia hilo nuru. Mwenye dhambi yote anafaa tarajia hilo nuru. Nuru katika maandiko yagonge moyo wako, yagonge macho yako, upate kuona mzigo wote wa dhambi. Yesu amekwambia ugeuke na uweke imani kwa Yesu Kristo. Siku tatu alikuwa katika toba, siku tatu. Siku tatu alikuwa katika toba. Siku tatu. Hakula, kipofu, hakunywa na alikuwa anaomba. So Mungu ana we kama mwenye dhambi inaweza fanyika sahihi na pia isiende sana, inaweza fanyika hata kabla siku tatu, inaweza fanyika hata katika siku tatu kutoka sasa. Maana siku tatu alipokutana na nuru, siku tatu aliokoka. Aliokoka wakati Ananias alienda kwake kwa uwezo wa Mungu, ametumwa na Mungu, akamwekea mkono ndugu Sauli, akapokea Roho Mtakatifu na akabatizwa kwa maji. Hiyo ndio siku ikawa ameokoka. Nuru ambayo Mungu aliitabiri katika Genesis 1:3 ikawa imefika katika moyo wake. Na huu ndio moyo wa Mungu David. Mind ya kugeuka kutoka kwa ulimwengu na moyo.
Na kwa ile kazi ambayo Yesu Kristo amefanya kwa ajili ya dhambi zako, nuru inaangaza katika moyo. So naweza enda Matendo ya Mitume pia 13 mstari wa 47.
Matendo ya Mitume 13
47.
mstari wa 47. Kwa maana hili ndilo Bwana aliyotuamuru, nimewafanya nyinyi kuwa nuru kwa watu wa mataifa, ili mpate kuuleta wokovu hadi misho ya dunia.
Rejelea tena.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 47. Kwa maana hili ndilo Bwana alituamuru,
Kwa maana hili ndilo Bwana alilotuamuru,
nimewafanya nyinyi kuwa nuru
nimewafanya nyinyi kuwa nuru
kwa watu wa mataifa,
kwa watu wa mataifa ambao ni sisi,
ili mpate kuuleta
ili wapate kuuleta wokovu
wokovu hadi misho ya dunia.
hadi mwisho wa dunia. Mungu ameinua mitume ili walete nuru kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa watubu dhambi zao, wamwamini Kristo, nuru hiyo iangaze ndani ya mioyo yao. Nuru iangaze ndani ya mioyo yao. Watu wakipokea Roho Mtakatifu wanapokea nuru. David, Mungu akisema na iwe nuru, Roho Mtakatifu alikuwa wapi? Alikuwa juu ya vilindi vya maji. Watu wakipokea Roho Mtakatifu kweli, nuru haionekani kimwili, lakini huwa inaonekana kiroho. Na watu wa kwanza walipopokea nuru, walipopokea nuru ndani ya mioyo yao, walipopokea Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, Mungu alileta wazi ikaonekana. Miale ya moto ikaonekana, watu wakawa wanaona miale ya moto ikatua kwa vichwa vyao. Nuru ya ulimwengu imewafikia. Watu wakipokea Roho Mtakatifu huwa ni nuru ndani yao, inawachoma, inabadilisha desire zao za mind, za heart. Wanataka tu utakatifu, utakatifu, utakatifu. Wanataka waimbe kama malaika, waishi kama malaika. Utakatifu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndio maisha yao, ndio pattern ya maisha yao. Kwa sababu kuna moto umewashwa ndani yao, kuna nuru imewaka. Hawataki uovu, wanachukia uovu. Wako na hasira na chuki na uovu, kwa sababu hizo ndio zilisulubisha Yesu Kristo. Hawana uhusiano na haya. Wanachomeka ndani, wanataka waishi maisha matakatifu. Hata kama hawajaokoka, lakini wamevutwa na hiyo nuru, maisha yao huonekana. Hataki tena kurudia yale machafu ameyafanya. Anataka kuendelea kupasiu, anataka kuendelea kusukumwa kwa uwezo wa Mungu afike hiyo nuru ambayo ni Kristo Yesu. Lakini hata rejea, hata rudi tu nyuma, aendelee tu kukaa. Kumbuka tunaona watu watatu, mtu ambaye yuko mbali na ufalme wa Mungu, alafu kuna mtu ambaye hayuko mbali na ufalme wa Mungu, alafu kuna watu ambao wako ndani ya ufalme wa Mungu. So kama uko mbali na ufalme wa Mungu, wewe umepata toba. Nuru haijaangaza kwa moyo wako, lakini nuru imeangaa kidogo tu kwako, ya kukufanya hutaki tena giza, hutaki tena kurudi nyuma. Kila saa unataka uprogress. Jana nilikuwa hapa kwa uwezo wa Mungu, Mungu nisukume leo, nipatie imani leo. Ja, marafiki unaweza kubadilisha tu. Wewe mwenyewe tu. Unasikia tu inafanyika hivyo. Unaweza kuwa mtu wa kuomba, unaweza kuwa mtu wa hofu na Mungu. Licha kwa nuru haijaumbwa ndani. Lakini kuna nuru ambayo Mungu amekuonyesha kupitia neno. Na wana kiu na njaa na ile nuru, nuru kuu, nuru kamili ambaye ni Yesu Kristo. Ya Yesu alijifunua tu kidogo kwa Paulo. Sauli siku ya kwanza. Kidogo tu. Lakini na Paulo hiyo nuru kidogo tu. Aliendelea kuomba, akasema sitaki chakula, sitaki kunywa, msilishe chochote. Mimi sioni kipofu, lakini nimesikia sauti kwa huyu Yesu Kristo. Huyo ndo namtafuta. Hana macho lakini anamtafuta Yesu Kristo. Yesu gani anamtafuta bila macho? Yesu wa kiroho. So usitumie ya macho haya. Tumia macho hapa hapa ndani ya moyo.
Ile nuru Yesu amekuonyesha kidogo mpaka sasa hivi. Press on, jisukume kwa uwezo wa Mungu. Kwa kuomba, hata kwa kufunga kwa uwezo wa Mungu. Kwa kusoma neno, hata kwa simu inakubalika. Kwa kukesha nyumbani, Mungu atakuongelesha. Psalms 27:1,
Zaburi
27:1.
27:1. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uhai wangu, nimhofu nani?
Rejelea sentence ya A.
Zaburi 27:1. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Yeah, hizo maandiko yanasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru na yeye ndiyo wokovu. Bwana ni nuru na yeye ndiyo wokovu. Ruhusu ino nuru kwa kuiamini kwamba dhambi zako zote zote kabisa zile kwa Yesu Kristo. Hapo ndio giza inaondoka David. David, giza inaondolewa hivyo. Yohana 1:29. Lazima niamini kabisa Yesu Kristo, dhambi zangu zote ambazo ni giza niliyopokea kwa Adamu, niliyopokea kwa Adamu, zimehamishwa kutoka kwako David, kutoka kwa mwili wako ukawekwa kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio giza inaondolewa. Yohana 1:29. Giza inaondolewaje? Nuru ing'ae katika moyo kwa kuamini. Maana ndani ya moyo uko na giza tayari tangu uzaliwe. Hii giza itatoka vipi? Kwa kuamini kwamba Yesu Kristo ambaye ni nuru ameichukua. Ili Yesu achukue giza, yeye akupe nuru. Wewe baki na nuru kwa moyo wako, yeye abaki na giza David. Yesu awe giza mbele za Mungu, wewe uwe nuru mbele za Mungu. Na ni imani.
Yohana Mtakatifu 1:29. Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimwona Yesu akimjia,
Yohana alimuona Yesu akimjia. Yohana sirika langu, Yohana sirika lako. Yohana alimuona Yesu Kristo akimjia.
akasema, tazama,
Yohana akasema, Yohana anakuambia tazama, mtu ambaye sirika lako, mtu ambaye sirika langu akiniambia tazama pale we mtoto, nitafanya nini? Nitatazama. So Yohana anakuambia tazama
tazama mwana kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hivyo ndo giza inaondolewa kwa kuamini Yesu Kristo mwana wa Mungu amechukua hiyo dhambi yako ya ulimwengu.
Amen.
Ukiamini hivyo, hiyo dhambi, giza inaondoka kwako, inaenda kwa Yesu.
Amen.
Yesu anakuwa giza, wewe unakuwa nuru. Rejelea tena Yohana 1:29. Giza inatoka vipi kwa moyo wako David?
Yohana 1:29. Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimuona Yesu akimjia,
Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kumbuka Genesis. Mungu akasema kuwe na nuru. Giza ikafanya nini? Mungu akaseparate giza na nuru. So Yesu anatoa giza kwa moyo wako na unafaa uamini kwamba yeye ameitoa ili itolewe. Hivyo ndio giza inatolewa. Tarejelea tena. Moyo wako uko na giza, ili hiyo giza itolewe, Mungu amemtuma Yesu. Yesu ni nuru. Lazima uamini kwamba Yohana anakuambia mtazame mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Na uamini kwamba Yesu Kristo amechukua dhambi yako iliyo kwa moyo wako. Sasa haiko kwa moyo wako, iko na Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo ndio nuru inaingia ndani ya moyo.
Amen.
Pia lazima uamini maovu, maovu yako yote. Maovu ni yale umetenda. Kumbuka maovu ni giza, dhambi ni giza. Lazima uamini maovu. Tumesoma katika Yohana 3 mstari wa 19 kwamba watu hawapendi nuru, wanapenda giza kwa maana matendo yao mabaya. Waliyapenda matendo yao mabaya. So Yesu anachukua giza ambayo ni matendo yako mabaya. Yesu anachukua yote. Isaya 53 mstari wa 6. So hivi ndio giza inaondolewa kwako David. Lazima uamini 100% kwamba giza yangu ambayo ni matendo yangu mabaya, Yesu ameyachukua. Na si Yesu tu ameyachukua, Mungu ameyachukua akaweka juu ya Yesu Kristo.
Isaya 53 mstari wa 6.
Isaya 53 mstari wake ni wa 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Mungu anasema sisi sote kama kondoo tumepotea.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
naye Bwana
Naye Bwana ambaye ni Mungu
aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
aliweka juu ya Yesu Kristo maovu, ambayo maovu ni giza. Mungu aliweka juu ya Yesu Kristo giza yako yote, giza yangu yote, akaiweka juu ya Yesu Kristo. Then umebaki bila giza. Hivyo ndio giza imeondoka. Giza ya kwanza ni ile umerithi, Yohana 1:29. Mtazame Yesu Kristo amechukua hiyo giza. Giza ya pili ni yale umetenda kinyume na amri za Mungu. Yale pia nimetenda kinyume na amri za Mungu. Isaya 53 mstari wa 6. Mungu anasema yeye amechukua akamwekea Yesu Kristo. So giza yako uliyorithi na yangu niliyorithi imechukuliwa na Yesu Kristo, na giza ambao tumezitenda matendo mabaya pia imechukuliwa na Yesu Kristo. Unabaki hauna giza, David. Unabaki hauna giza.
Amen.
Unabaki ukisherehekea kwa sababu giza yako zote zimeondolewa. Na aliyeziondoa ndio nuru. Yeye awe giza, wewe nuru ndani ya Kristo Yesu kwa Mungu. Hivyo ndio. Zaburi ya 25 mstari wa 6, 25.
Zaburi 25 mstari wa 6. E Bwana, kumbuka rehema zako kuu na upendo, kwa maana zimekuwepo tangu zamani.
Mlilie Mungu sasa. Mungu kumbuka rehema zako. Mungu kumbuka upendo wako. Wakati huku unaamini kwamba Yesu amechukua dhambi zako zote, ametoa giza yako yote na yangu yote. Sasa nabaki namlilia Mungu. Mungu kumbuka rehema zako. Mungu ni rehemu, kumbuka huruma zako. 7.
Mstari wa 7. Usizikumbuke dhambi za ujana wangu
Usizikumbuke dhambi za ujana wangu. Waombe Mungu, usizikumbuke dhambi za ujana wangu
na njia zangu za uasi,
na njia zangu za uasi.
sawasawa na upendo wako
Sawa sawa na upendo wako unikumbuke.
unikumbuke,
Mungu, usikumbuke dhambi zangu za ujana, usikumbuke dhambi zangu za jana. Wamlilia Mungu, usikumbuke yale niliyatenda huko nyuma. Kilio kinatoka kwa moyo ikiwa kimeunganika na imani ya ile kazi ambayo Yesu Kristo anakufanyia pale msalabani. Ikiwa hiki kilio kinaunganika na ile damu inatiririka katika mishipa na kichwa cha Yesu Kristo. Mungu, usikumbuke dhambi zangu za ujana wakati macho yako na moyo wako unaelekea pale Golgotha msalabani. Mali Yesu analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu anasema nimekuacha Yesu Kristo kwa sababu nataka nimpokee David.
kwa kuwa wewe ni mwema, e Bwana.
Kwa kuwa wewe ni mwema e Bwana. Mstari wa 8.
Bwana ni mwema na ni mwenye adili, kwa hiyo huwafundisha wenye dhambi njia zake.
Ya Mungu wafundisha wenye dhambi njia zake, na njia ya Mungu ni Yesu Kristo. Mungu anakufundisha njia yake ambayo ni Yesu Kristo. Mali dhambi zako zinahukumiwa, unapewa uhuru, unapewa nuru. Mungu anasema hiyo ndio njia yake, na hiyo ndio anakufundisha. Hii ndio njia kwa uhuru mbali na dhambi.
Waongoza wanyenyekevu katika haki,
Waongoza wanyenyekevu. Shuka. Waongoza wanyenyekevu katika haki.
Uwaongoza wanyenyekevu katika haki na huwafundisha njia yake.
Ya wafundisha njia yake. Mstari wa 11.
Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako
Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako.
unisamehe uovu wangu,
Ya inafaa ulie hivyo, unisamee uovu wangu,
japokuwa ni mwingi.
japokuwa ni mwingi, uovu wangu ni mwingi. Ee Bwana, nisamee uovu wangu. Huku ukiweka imani kwa ile damu ambayo inamwagika kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo zioshwe. Lakini kilio cha moyo ni kulia, Mungu, dhambi zangu ni nyingi, nisamee, nihurumie. Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Uangalie mateso na shida zangu
Uangalie mateso na shida zangu
na uniondolee dhambi zangu zote.
na uniondolee dhambi zangu zote. Hiki kilio kikilia kwa moyo, alafu kiunganike na maandiko, Mungu atakuondolea dhambi zako zote. Ni kilio kitalia kwa moyo na kuna imani kwa maandiko, Mungu anaondoa dhambi zote. Rejelea tena tafadhali.
Zaburi 25 mstari wa 18. Uangalie mateso na shida zangu
Mungu, angalia mateso na shida zangu
na uniondolee dhambi zangu zote.
na uniondolee, uniondolee, uniondolee dhambi zangu zote. Hiki ndio inafaa kiwe kilio. Halafu hiki kilio kiunganike na imani katika damu ya Yesu Kristo, kwa neno la Yesu Kristo. Mungu, niondolee dhambi zangu zote. Dhambi zinaondolewa kwa nini? Kwa damu. Mathayo 26:28. Mungu yuko tayari kukuondolea dhambi zako zote. Anakuita, anakufundisha ile njia ambayo dhambi zako zote zitaondolewa. Lakini hiki kilio kinalia kwa moyo. Mungu niondolee dhambi zangu zote. Mungu niondolee dhambi zangu zote. Mungu niondolee, Mungu nisamee, Mungu nihurumie. Mungu anakuambia nitakuonyesha njia ya kuondoa dhambi zako zote. Baada ya kupata toba, kugeuka kutoka kwa njia mbaya, ni imani katika damu ya Yesu Kristo na dhambi zako zote zinaondolewa. Nuru inang'aa kwa moyo wako.
Mathayo Mtakatifu 26:28.
Yes.
Hii ndiyo damu yangu.
Yesu anasema hii ndiyo damu yake.
Hii ndiyo damu yangu ya agano,
Hii ndiyo damu yake ya agano,
ile imwagikayo kwa ajili ya wengi,
ile imwagikayo kwa ajili ya wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Mungu niondolee dhambi zangu zote. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi. Niondolee dhambi zangu zote. Walia ndani ya moyo, nalia ndani ya moyo. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi waliopata toba, waliogeuka kutoka kwa njia zao mbaya, waliohuzunikia dhambi zao, waliokuwa convicted juu ya dhambi zao. Yesu anaambia hicho kilio cha Mungu, nisamee dhambi zangu, nihurumie, niondolee. Yesu anasema damu yake ni ya agano, inaondoa hizo dhambi zote. Hiyo ndio imani. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, ni damu Bwana inayotenga dhambi, inayotenga dhambi na utakatifu. Ni damu Bwana inayotenga nuru na giza. Bwana, uliposema katika kitabu cha Mwanzo na kuwe na nuru, Mungu, neno hilo ulilonena, nuru ilikuwa siku ya kwanza bila nguvu ya jua, siku ya pili bila nguvu ya jua, siku ya tatu bila nguvu ya jua Bwana. Na ni katika siku hizo tatu Bwana, kufa kwa Yesu Kristo, kuzikwa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mungu, hiyo ndio nuru ya ulimwengu Bwana. Mungu, naomba nuru hiyo Bwana ambayo haisaidiwi na mtu yoyote Bwana, Nuru hiyo Bwana ambao haitokani na nguvu za chochote ambacho Bwana ncha ulimwengu huu Bwana. Mungu acha ikaangaze kwa wale ambao hawajatubu dhambi zao. Wale waliotubu dhambi zao Bwana, acha ikaangaze kwa wale waliotubu dhambi zao Bwana. Wale ambao Bwana wako mbali hawajatubu dhambi zao Bwana, wapatie toba na wapate kuwaonyesha hilo nuru Bwana ambao ni Kristo Yesu. Mungu, David namkabidhi mikononi mwako Bwana. Nenda ukazungumze naye Bwana. Mungu, ondoa moyo wa kwamba si kwake tu hata kwetu Bwana, wa wepesi na wepesi huo Bwana naletwa na kama tunaona kama Mungu ni rika letu Bwana. Hapo kamuonya Ayubu Bwana ambaye ajifunge mshipi asimame Bwana. Kamwambia Bwana, alikuwa wapi ulipotengeza pillars za ulimwengu Bwana? Ni mojawapo ya kumwambia Bwana sisi ulikuwa hata kabla sisi tuwe Bwana, wewe si rika letu Bwana. Saidia neno hili Bwana lipokelewe hivyo katika mioyo ya kila atakayesikia na kila aliye mahali hapa Bwana, na toba ya nguvu Bwana kupitia neno lako ikapate kufanyika Bwana. Mungu, nenda ukachukue siku hizi tatu Bwana, wale ambao wamepata toba ya kibibilia Bwana, wamegeuka kutoka kwa uovu wao, wana chuki na hasira katika yale maisha maovu wameyafanya, kwa maana hiyo ndio tunda mojawapo ya huzuni ya kiungu inayotoa Bwana. Nenda wapatie katika hizi siku tatu Bwana, nuru yako ikaangae kama vile wakati wa Paulo Bwana. Mungu, hatuna mifano ya kutumia ila neno lako Bwana. Nenda ukatende hiyo. Nenda ukatende hilo Bwana. Na tutasema ni wewe umetenda na wewe ndio umenena, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power forever.